Na mtazamaji wa DMS TV Online, kama kawaida ni siku nyingine tunakutana tena kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha, hasa katika interview zetu. Mimi ni King David. Leo tumemtafuta Mr Finest, msanii wa Bongo Flava aka Black Magic, aje atuthibitishie na atuambie kwamba kile alichokizungumza siku mbili tatu zilizopita amepanga kukifanya na ni lini na ni wapi. Kama unakumbuka alizungumza kuhusiana na kwamba anatangaza press conference kwa waandishi wa habari. Atazungumza mengi sana kuhusiana na msanii Dudu Baya ambaye aliweza kufanya mambo mengi sana hapa katikati na mwisho wa siku akawekwa katika mikono ya sheria. Na leo tumeona si mbaya tumtafute Black Magic mwenyewe aje atuambie ni wapi na ni lini na ni saa ngapi. Karibu sana.
Poa, mambo vipi?
Shwari, uko vizuri?
Si unaniona niko poa sana.
Wewe changamka.
Sina kwikwi mzee.
Bwana, tunataka tufahamu masuala mawili tu kuhusiana na namna ambavyo ulizungumza nasi siku mbili tatu zilizopita kuhusiana na msanii Dudu Baya. Ulisema yuko wanted kwa sasa, unamtafuta na umemweka yani umemuhifadhi na unatamani sana kumalizana naye. Hebu tuambie kuhusiana na kile.
Ya kesi ya wababe inamalizwa na wababe wenyewe. Mimi mbabe na yeye ni mbabe. Sasa tunatafuta mbabe mmoja. Of course kama nilivyoongea kwenye ile last interview kwamba jamaa nimemweka kwenye wanted na nimeshapita kwenye chocho zake nyingi mpaka getoni kwake haonekani. Sidhani bado yuko, sijapata kama yuko ameachiwa kwenye vyombo vya sheria huyu, lakini namsaka. Unajua yuko wanted. Kwa hiyo kitu kama hiko. Alafu sasa hivi nimetoka mazoezini, of course umenikuta niko mazoezini. Kwa hiyo mimi nafanya mazoezi mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Hiyo ndo desturi yangu, niko fiti. Naona watu wanaongea ongea, oh, mwili mdogo, sijui jamaa, sijui mimi sio teja, mimi ni mtu timamu, najiweza na mambo yangu, niko freshi, na mimi ni mwanaharakati wa kupinga hizo harakati zingine zinazofanywa na vijana kwa ulimbukeni wao wa maisha. Umeona harakati za kutumia madawa ya kulevya nini, hizo issue sio mpango, na mimi ninazipinga, na mimi sijawahi kutumia madawa na sitatumia, niko fresh. Mimi madawa yangu ni madawa, ni yani kilevi changu mimi ni mazoezi basi. Of course nilishatangaza kwamba nitawaambia tarehe ya press conference ni tarehe 8 siku ya Ijumaa kuanzia saa 4, venue nitawaambia soon as well as possible, kwa sababu nataka mjiandae. Nitaongea na waandishi wa habari, nitaongea na Watanzania kupitia waandishi wa habari. Ikiwezekana huyo Dudu aje. Mimi napenda aje sana kwa sababu tumalize kesi zetu kiwanaume zaidi. Mimi napenda tumalize kiwanaume.
Watu wanasema Watu wana comment sana, nimeona baadhi ya social networks za watu kwamba Dudu Baya ni bonge, alafu wewe hauenei kwenye mfuko wake wa suruali.
Kimzuzu mzuzu, yes. Tyson alikuwa anadondosha ngapi wa mabonge bana? Bonge ni nani? Umeona, usipimie bonge mzee. Usipimie ubonge wa mtu. Mimi siangaliage ubonge. Unajua hata ukiangalia mieleka mibonge ndio inagongwaga. Unajua kwanza ukitilia kama mkono, mkono ni technique. Mkono ni timing, sio ubonge. Wewe kula masambusa yako vimba, kuwa na nyama nyingi, lakini unadondoshwa na mtoto mdogo unazalilika. Of course mimi Dudu Baya kwanza kama amenizidi kilo labda 30 au 25. Hawezi kunizidi zaidi.
Lakini unaweza ukaweka wazi au tusubirie mpaka siku ya press. Kwani ni vita ya kupigana au?
No, vita, yani vita mimi na yeye, mimi nataka nimnyooshe. Kitachotokea hapo kama kupigana, kufanya nini hapo. Unajua unapoingia vitani hujui mwenzako atatumia silaha gani na hujui utatumia silaha gani. Lakini tukikutana au nikiongea na waandishi wa habari au nitakapomkuta, kitachonyooshwa au kitachotokea ndo hiko. Either head or tail can occur. Probabilities. Nimeweka probability kwa sababu undisciplinable people, watu ambao hawana discipline wananyooshwaga hivyo. Kwa sababu mtu ambaye ana discipline anataka aongee sana. Unajua mtu ambaye anafanya makosa anaweka sana, anakuwa mtu wa kudefend sana. Sasa mtu akidefend kitachotokea ndo hapo hapo. Lakini of course mimi watu wanipimie hivi, yani Black Magic aka muongoza njia.
Kwa hiyo hilo jina la Black Magic ni kwa sababu ya Dudu Baya. Hiyo pressure.
Ya hiyo Black Magic mimi ni mnyooshaji tu. Wajinga wajinga wanaotokea wanatuharibia game, wanatuharibia nchi yetu, wanakuwa watu ambao hawaeleweki, wanatafuta makikikiki ya kiajabu. Mimi sijawahi kutokea kwenye mitandao kwenye issue hizi. Na watu watashangaa, mimi sitafuti kiki. Mimi nimehiti kabla ya kiki zenyewe. Mr Finest, mimi hata nisiposimama mbele ya kamera mimi ni hitable. Unajua? Nishahiti kitambo. Nishahiti, yani mimi ni hitmaker. Mimi mwenyewe mtu wa kuhiti bila hata kamera.
Wewe unanitafuta kwenye uli, si umeona kabisa na watu wanajua mi kitaa Mr Finest, mi naiti kitaa, sio mpaka nikae mbele ya kamera. Kama wewe unifahamu, dada yako atanijua.
Bana, Mzizi wa Fitna ni tarehe 8, atatuambia venue ni wapi. Huu ni Mr Finest aka Black Magic, na show nzima anasimamia yeye na waandishi wa habari. Tutakuja tufahamu yapi ameyapanga na yapi ameyadhamiria ili kuelekea kukata mzizi wa fitna dhidi yake yeye na DUDUBAYA aka Konki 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 Master. Mimi ni King David, endelea kufuatilia DMS TV Online.